Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kurudi tena kwa awamu ya pili, lakini nawashukuru wapiga kura wangu ambao hawakufanya ajizi, wameona yale niliyoyafanya wakaamua kunichagua tena. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila bila kukishukuru Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuwakilisha wananchi wa jimbo la Tunduru Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mpango nitachangia mambo mawili. Jambo la kwanza ni swala la elimu. Kwanza niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na rais wetu Jemedari Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye sekta ya elimu. Naamini wengi tumeona mafanikio yaliyotokana na sekta ya elimu. Tumetoka kwenye kuongeza shule za sekondari, kuongeza wanafunzi katika shule za msingi, vyuo pamoja na majengo na ukarabati wa miundombinu katika shule za sekondari na vyuo vikuu vilivyopo hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kwenye swala hili la elimu bure tuone namna ya mpango uweze kusaidia shule za kata. Naamini wengi tunaotoka kwenye majimbo ya vijijini, wanafunzi wengi wanasoma kwenye shule za kata. Ongezeko la wanafunzi kwenye shule za msingi zimesababisha shule za kata ziwe na watoto wengi. Sasa miundombinu iliyopo kwenye shule hizi si rafiki sana ukilinganisha na shule zile ambazo zinahudumiwa na Wizara ya Elimu kama shule zile 89 ambazo zinafanyiwa ukarabati. Na ndio maana hata ufaulu wake umekuwa wa kiasi kidogo sana, ingawa zinajitahidi na walio wengi watoto kutoka vijijini wanasoma kwenye shule hizi. Naomba mpango ungeweka badala ya sasa kuendelea kukarabati, naamini shule katika miaka mitano zimekarabatiwa zile kongwe, basi serikali iangalie shule hizi za kata kuweza kuziongeza miundombinu zilingane na shule zingine ambazo zina katika mazingira mazuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia shule hizi nyingi zinasoma watoto wa maskini ambao wamejitahidi kujenga mabweni, lakini watoto wanaenda na vyakula shuleni. Naomba serikali kupitia mpango wa miaka mitano ijayo ijitahidi kuongeza ruzuku kwenye shule za kata ili ziweze watoto wanaosoma kwenye maeneo yale ambao wanatoka katika mazingira magumu kwenye kata zetu waweze angalau na wao kupata chakula kwenye shule hizi za kata ili kuwafanya watoto hao waweze kufaulu vizuri. Naamini watoto hao kwa mazingira tunayoyaona wanafaulu katika mazingira magumu sana, na ndio maana utakuta private school wanafaulu vizuri zaidi kwa sababu wako kwenye mazingira mazuri, wanalala mahala pazuri, walimu wengi wa sayansi, walimu masomo mengine wako wengi, maabara za kutosha. Ninaomba mpango uangalie namna ya kuimarisha shule zetu za sekondari za kata ili miundombinu ya maabara, madarasa, mabweni, hata chakula kiserikali iweze kutoa ruzuku kwenye shule hizi za kata, waweze watoto wetu kusoma katika mazingira mazuri. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda nichangie sana swala la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizungumza barabara, ukweli tunashukuru serikali. Mtwara Corridor, barabara kutoka Mtwara sasa imefika mpaka Nyasa. Tunashukuru sana serikali kwa kitendo hiki cha kutujali watu wa kusini kuhakikisha barabara hii zimekamilika, na sasa unapiga lami kutoka Mtwara mpaka unafika ziwa Nyasa, na baadaye unapanda meli kwenda Malawi, unaenda Mbeya, unaenda wapi. Lakini pamoja na shukurani hizi, tunaomba tukumbuke Mtwara Corridor kwa maana ya reli ya kusini. Reli ya kusini ndiyo solution itakayosaidia kuleta maendeleo Mtwara, Lindi na mkoa wa Ruvuma. Leo Ruvuma kunapatikana makaa ya mawe Ngaka, yote yanasafirishwa kwa njia ya barabara. Utengenezaji au ukarabati wa bandari ya Mtwara utakuwa na maana kama reli ya kusini itajengwa mpaka kufika Mbamba Bay, ambako makaa ya mawe kutoka Ngaka yatatembea kwa njia ya treni. Lakini mpango kazi ambao unajengwa pale Mchuchuma na Liganga hauna maana Kama tutaweza kujenga reli ya kusini ili kusaidia uchukuaji wa mawe pamoja na chuma kutoka kwenye machimbo kwenda bandarini Mtwara, ambako bandari yake sasa inakuzwa kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha kwamba inahudumia mikoa ya kusini. Lakini pamoja na barabara hii ya kutoka Mtwara mpaka Nyasa, kwa kweli kwa upande wa kusini kupitia mkoa wa Ruvuma hakuna barabara ya lami kwenda Msumbiji. Tunaomba barabara ya Songea kwenda Ngaka iwe ya lami, na barabara hii ya Songea Mukuru Mkenda ijengwe kwa lami, kwa sababu ndiyo njia pekee itakayosaidia kukuza biashara kutoka Msumbiji kuja Tanzania. Lakini kuna barabara moja ya kutoka Mtwara Pachani kwenda Nalasi mpaka Tunduru mjini, tumeona iko kwenye ilani. Tunaomba serikali ndani ya miaka 5 hii iweze kujengwa kwa njia ya lami, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuokoa mikoa hii ya kusini, hasa wilaya ya Namtumbo pamoja na wilaya ya Tunduru. Pamoja na hiyo, kuna barabara moja ambayo nilidhani nayo iingizwe kwenye ilani na iingizwe kwenye mpango ili isaidie watu wa Msumbiji, kwa sababu watu wa Tunduru mambo yao mengi yanakwenda na watu wa Msumbiji, kwa sababu tunafahamiana. Barabara ya kutoka Tunduru Azimio mpaka Lukumbule mpaka Makande ambayo inamilikiwa na TANROADS, nayo ingeweza kuingiza kwenye mpango kuhakikisha kwamba barabara ile inajengwa kwa kiwango cha lami ili kuwahudumia wananchi wa tarafa ya Lukumbule na wa jimbo la Tunduru Kusini kwa ujumla, kwa ajili ya kwenda Msumbiji kupeleka mali na kuchukua mali kutoka Msumbiji. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuchangia ili niweze kutoa mawazo yangu. Asante sana.
Asante sana Daimu Mpakate.